Biashara katika bidhaa za viwandani ndani ya kanda ya Jumuiya ya Mashariki. Mahitaji muhimu yanayohusiana na biashara katika bidhaa za viwandani ndani ya kanda ya EAC ni: sheria za EAC
Uasilia wa bidhaa.
za thamani ya dola 2,000 za Marekani na juu. Bidhaa zinahitajika kutoka ama kupatikana kwa kuzalishwa kutoka kwa moja ya nchi za washiriki wa EAC ili uweze kuhitimu ushuru wa sifuri. Ikiwa mfanyabiashara wa bidhaa za viwandani zenye thamani ya dola 2,000 na zaidi anataka kufaidika kutokana na ushuru wa sifuri, lazima aweze kuzingatia angalau moja kati ya asili ama vigezo vya sheria mbili zifuatazo. Bidhaa zinapaswa kupatikana ama kuzalishwa kabisa kutoka kwa mojawapo ya nchi za washirika wa EAC. Kwa maneno mengine, hakuna vifaa kutoka nje ya kanda ya EAC zimetumika kuzalisha bidhaa. Kwa mfano, bidhaa hizi ni pamoja na bidhaa za madini, bidhaa za mboga, wanyama wanaoishi na kukulia ndani ya EAC, bidhaa zilizopatikana kwa wanyama wanaoishi, bidhaa zilizopatikana kwa uwindaji ama uvuvi uliofanywa ndani ya EAC, bidhaa kutoka uvuvi wa bahari katika kanda ya EAC, chakavu na taka kutokana na shughuli za viwanda vya kanda ya EAC. Kigezo ama sheria kuhusu usindikaji maridhawa. Bidhaa ambazo zimezalishwa katika kanda ya EAC kutumia vifaa kutoka nje ya EAC zinapaswa kupitia usindikaji wa kutosha ili ziweze kuzingatia kanuni hii. Kwa mfano, kutumia vigezo ama kanuni ya pili, nyuzi za pamba zilizopatikana kutoka nje ya mkoa wa EAC zinatakiwa kusokotwa ili kuzalisha uzi wa pamba na nyuzi ili kuzingatia kigezo ama kanuni ya pili. Mchakato wa kutosha katika mfano huu ni kusokota. Swali. Inashauriwa kuwa mfanyabiashara anatembelea chumba cha biashara cha ndani ama mamlaka ya mapato kutafuta msaada katika kuhesabu vigezo hivi, kwani inaweza kuwa jambo la kiufundi kabisa. Mfanyabiashara lazima pia ahakikishe amerekodi maelezo yote kutoka hatua ya kwanza ya uzalishaji au usindikaji wa bidhaa ama mazao. Sheria za EAC
Uasilia wa bidhaa.
za thamani ya chini ya dola 2,000 za Marekani. Kwa kawaida, bidhaa zinapaswa kupatikana au kuzalishwa katika mojawapo ya nchi za washirika wa EAC. Hata hivyo, ili kuwezesha wafanyabiashara wadogo ambao wanafanya biashara kwa bidhaa zisizidi thamani ya dola 2,000 za Marekani, cheti cha wasilia cha EAC kilichorahisishwa hutumika. Kwa mfano, jinsi ya kupata cheti cha wasilia kilichorahisishwa. Asimwe ni mfanyabiashara wa kike kutoka Uganda ambaye anataka kusafiri kwenda Kenya kuuza nguo za vitenge zenye thamani ya dola 1,000. Anapofika Kenya, atahitaji cheti cha wasilia kilichorahisishwa ili nguo zake zisitozwe ushuru. Zifuatazo ni hatua ambazo atafuata ili kupata cheti cha wasilia kilichorahisishwa. Atajaza cheti cha wasilia kilichorahisishwa cha EAC na ataambatanisha ankara ama ushahidi wa thamani wa bidhaa na atawasilisha nyaraka hizi kwa afisa wa forodha katika mpaka wa Uganda ili kuthibitishwa kabla ya kuondoka. Afisa wa forodha anapaswa kuthibitisha kuwa bidhaa zinastahiki taratibu zilizo rahisi. Ikiwa ameridhika, anapaswa kupiga muhuri na kusaini cheti cha uasilia kilichorahisishwa. Asiimwe anapaswa awasilishe cheti cha uasilia kilichopigwa muhuri na kutiwa sahihi kwa afisa wa forodha wa Kenya anapowasili upande huo mwingine. Maafisa wa forodha upande wa Kenya, nchi ya kuagiza, wataangalia kwamba bidhaa zilizowasilishwa na mfanyabiashara kwenye cheti cha uasilia kilichorahisishwa zinapatikana kwenye orodha ya bidhaa zilizoidhinishwa. Afisa wa forodha atathibitisha sahihi na muhuri unaoonekana kwenye hati hiyo ni sawa na ule uliotambulishwa na mamlaka ya forodha ya Uganda. Ikiwa kila kitu kiko sahihi, bidhaa hazitalipishwa kodi au ushuru wowote zinapoingia nchini Kenya. Kumbuka kwamba cheti cha uasilia kilichotiwa sahihi kitahakikisha kuwa kodi au ushuru hazitatozwa katika nchi ya mshiriki wa EAC. Ikitokea mfanyabiashara kutoa tamko la uongo la thamani la bidhaa au kugawanya bidhaa ili kustahili kupata cheti kilichorahisishwa, yeye atakuwa amefanya kosa kama ilivyoandikwa katika sheria ya usimamizi wa forodha ya EAC. Mfanyabiashara anaweza kupata cheti cha uasilia kilichorahisishwa kutoka kwa vyumba vya biashara, mamlaka ya mapato au kutoka kwa wafanyakazi wa forodha kwenye pointi za mipaka. Je, mfanyabiashara anahakikishaje bidhaa zinafikia viwango vya ubora vinavyotakiwa? Mfanyabiashara atahitajika kupata cheti cha kibali au hati ya kukubaliana kwa viwango vya ubora wa bidhaa kabla ya bidhaa au mazao kuruhusiwa kuuza katika nchi ya mshirikishi wa EAC. Cheti hiki kinapatikana kutoka katika shirika la serikali linalohusiana na viwango vya bidhaa. Yafuatayo ni mashirika muhimu ya serikali yanayohusiana na viwango vya ubora wa bidhaa. Burundi. Burundi Bureau of Standards and Quality Control, BBN. Kenya. Kenya Bureau of Standards, KEBS. Rwanda. Rwanda Standards Board, RSB. Tanzania. Tanzania Bureau of Standards, TBS. Uganda. Uganda National Bureau of Standards, UNBS. Hata hivyo, nchi za EAC zinaweza kuwa na kanuni na taratibu tofauti katika hali fulani. Kanuni hizi tofauti zinahusika na ukaguzi na upimaji wa vyakula na bidhaa za nje kwa maabara kwenye mpaka, mahitaji ya alama za bidhaa, lebo na vifurushi, orodha ya bidhaa za marufuku kutokana na kuwa hatari kwa wanadamu.